Zanzibar.
Wahitimu wa bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi wameshauriwa kufanya kazi kwa uadilifu ili kukuza uchumi wa nchi. Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na kaimu mkurugenzi mtendaji wa bodi hiyo Godfrey Mbanye wakati wa mahafali ya 8 ya bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi, na kuongeza kuwa adhabu kali itachukuliwa kwa yeyote atakayefanya kazi kinyume na maadili.
Ili mtu adumu, kwa wale watakaoajiriwa, ili mtu adumu katika ajira yake itategemeana na uadilifu wake. Uadilifu wake ndio kigezo pekee kitakachomsaidia mtu yeyote kudumu katika kazi. Lakini kwa mtu yeyote atakayekiuka bila kujali amefikia level gani, ataondoshwa kazini na zile nafasi zitapewa watu wengine. Kwa hiyo tunawasisitiza wajitahidi kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa taratibu na si vinginevyo.
Nao baadhi ya wahitimu wa mafunzo hayo wameahidi kufanya kazi kwa weledi na maadili.
Kuzingatia hilo na kutambua umuhimu wa maadili hasa katika fani ya manunuzi na ugavi, fani ambayo pato kubwa la taifa linakwenda kutumika katika nyanja mbalimbali. Tunahakikisha kwamba wanafunzi wetu kwanza katika kila somo wanalolisoma pale tuna somo la maadili.
Ubadhilifu huo unatokana na mtu mwenyewe au imani mwenyewe ya mtu, kutokana na wanakuwa wanaapishwa hapa pale unapopewa ile certificate kwa kwamba utakuwa mwaminifu na utakuwa unafanya kazi kwa ufanisi mzuri. Sasa hiyo inatokana na imani ya mtu ambao hawatofuata vile vitu ambavyo wanapaswa kufuata ambavyo wameapishwa hapa katika siku ya leo ya graduation hii.
Lengo kuu la ugavi ina maana ni kuhakikisha tunanunua mahitaji ya wahitaji kulingana na matakwa wanavyotaka.
Anafuatiwa na Sirili Mboya, huyu Sirili Mboya, Daima Kikoti.
Kwa hiyo tunasimamia ubora ili tuweze kupata ile thamani ya fedha kwa kila kitu ambacho
Daima Kikoti.
kinahitajiwa na wahitaji.
Usio kadondosha kofia.
Mahafali ya 8 ya bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi yamejumuisha wahitimu wa cheti cha awali, cheti cha msingi na shahada ya ununuzi na ugavi ambao jumla yake ni 303. Na ripoti hiyo inatupa fursa sasa ya kuangazia Hadubini, habari kwa kina mchana wa leo katika Dira ya Mchana. Hii leo.